Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni mgombea urais ukomo gharama bilioni 9, ukomo matumizi kampeni ubunge udiwani hadharani, msajili ataka sera ziongee, ahadharisha matusi kashfa, wapinzani wasifu tija, sheria ya gharama za uchaguzi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wagosare kuipongeza Tanzania, Rais Samia, habari katika ukurasa wa 3. Zeki atangaza ratiba uchaguzi mkuu, habari katika ukurasa wa 19. PSSSF yalipa mafao bilioni 78 kwa mwezi, habari katika ukurasa wa 3. Kabudi tusiwe na upendeleo habari za uchaguzi, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Ushahidi kesi ya uhaini ya Lissu kuwa siri, habari katika ukurasa wa 8. Viwango kuchangia bima ya afya kutangazwa karibuni, habari katika ukurasa wa 3. Mpango kunufaisha vijana 12,261 maeneo ya EACOP, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni urais mwiba kwa vyama vya siasa, teuzi zake zazua tafrani, mpasuko minyukano ndani ya vyama, uteuzi wa Mpina kuwania urais ACT wafukua makaburi ya zamani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha Profesa Lipumba, Rais Samia Suluhu Hassan, Luhaga Mpina pamoja na Dr. Wilbrod Slaa. Gazeti hili limeandika mashahidi 30 kesi ya Lissu, yeye asema yuko tayari. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeruhusu maelezo ya mashahidi wa Jamhuri wanaotarajiwa kutoa ushahidi wao kwenye kesi ya uhaini. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Biteko bomba la mafuta kuinua vijana kiuchumi, habari katika ukurasa wa 3. Zuio linavyoipitisha Chadema kwenye tanuri la moto, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Makosa wanayofanya wanafunzi katika fani, habari katika ukurasa wa 12. Gazeti hili imeandika utafiti wa mwaka 2017 unaonyesha takriban asilimia 84 ya wanafunzi wanasoma fani ambazo hazikuwa machaguo yao kutoka moyoni. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tunatazame sasa gazeti ya Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wasaka ubunge wa CCM, presha ya panda ya shuka, wengine wadaiwa kuonekana kwa waganga wa jadi wakienda kusafisha nyota, Rais Samia kuongoza vikao vya kuamua hatima yao, habari katika ukurasa wa 4. Miaka 4 ya Rais Samia yapaisha utendaji wa TIRA, habari katika ukurasa wa 4. Wataalamu wanaoandaa bajeti ya serikali wapewa mafunzo, habari katika ukurasa wa 4. INEC yavitaka vyama vya siasa kuepuka matusi kwenye kampeni, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Biteko azindua mradi utakaokwamua vijana kiuchumi, habari katika ukurasa wa 2. Ramli chonganishi yadaiwa kusababisha kifo cha mtoto, habari katika ukurasa wa 3. M23 wawasilisha makubaliano yake ya kufikia amani na DR Congo kwa Qatar, habari katika ukurasa wa 19. Kikwete serikali kusaini mwongozo wa kima cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tunatazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele.
KESI ya LISSU ni marufuku. Kamera za shushwa ghafla kortini baada ya uamuzi mpya wa hakimu kuja na vigezo vipya kuhusu mashahidi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti likiandika kuzuia kurushwa mubashara hakuzuii mshtakiwa kusikilizwa. Tunachozuia ni ueneaji wa maudhui unaoweza kufichua utambulisho wa mashahidi. Hakimu Kiswaga. Wanafunzi waua mwenzao mkasa wa kuibiana simu. Habari katika ukurasa wa 7. Mganga wa kienyeji adaiwa chanzo cha tatizo mlinzi na msimamizi wa wanafunzi matatani. Habari katika ukurasa wa 7. Chadema yapinga taarifa ya polisi kukamatwa kwa makada 10. Habari katika ukurasa wa 2. Kampeni Zanzibar kuanza siku ya uteuzi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Gazeti limeandika siku ya wahisani, LHRC yasema kuna wanaojinufaisha na matoleo ya maafa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti ya Nipashe limeandika Jaji Mutungi atoa onyo kwa vyama vya siasa uchochezi matumizi ya fedha. Habari katika ukurasa wa 3. Mgombea urais, mawaziri wangu watajaa wasiozidi umri wa miaka 35. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni matumbo joto, hatima ya wagombea ubunge CCM kujulikana kesho, walioongoza kura za maoni walioshindwa wote Manziga Nyanza, vigezo vya uadilifu elimu kuongoa makumi ya wagombea Tarime wamwandikia barua katibu mkuu CCM. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika ahadi lukuki wagombea urais, vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi vyaweka wagombea. Luhaga Mpina anzisha mashambulizi dhidi ya CCM. Chama cha UMD chaweka rekodi kuwa na wagombea wanawake watupu. Mwingine ahidi kurejesha leseni ya ulevi, kupiga marufuku 6 kwa 6. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari picha inaonyesha viongozi mbalimbali wanaogombea kupitia vyama vya siasa, akiwemo mgombea urais kupitia ACT Wazalendo Luhaga Mpina, akiwa na mgombea mwenza Fatma Abdullah Fareji, mgombea urais kupitia chama cha ukombozi wa umma Chauma Salum Mwalimu, na mgombea mwenza Devota Matthew Minja, na mgombea urais kupitia tiketi ya Union for Multi-Party Democracy UMD Mwajuma Nati Mirambo kulia, na mgombea mwenza Mashavu Alawi Haji. Jamhuri limeandika mdau namba 1 wa kilimo aliyesahaulika, habari katika ukurasa wa 11. Rais asakwa kuuza dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 9. Shukrani za dhati kutoka kwangu Manyerere, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Michezo, gazeti hili imeandika baba yake Shabalala Simba walifanya mazoea ya undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa mbele. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kuongoza vikao uteuzi wa bunge, kuteua wabunge wa viti maalum, wajumbe baraza la wawakilishi Zanzibar na wajumbe baraza la wawakilishi viti maalum. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jaji Mutungi akumbusha matumizi lugha za staa, habari katika ukurasa wa pili. Zeki yapuliza kipenga fomu za kugombea urais, uwakilishi udiwani kuanza kuchukuliwa Agosti 28 hadi Septemba 10, habari katika ukurasa wa 3. Wataalamu wa bajeti watakiwa kukamilisha miradi iliyopo, habari katika ukurasa wa 5. Mageuzi makubwa yafanyika bima, habari katika ukurasa wa 3. Zanzibar inahitaji fursa uwekezaji, Rais Mwinyi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wanasiasa waichambua kauli ya Wambura kuhusu uchaguzi, habari katika ukurasa wa 5. Maombi bodi ya wadhamini Chadema yatupwa kortini, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tunatazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kusuka kikosi bunge baraza la wawakilishi, kuongoza vikao vya kamati kuu halmashauri kuu CCM, uteuzi wa mwisho kwa wagombea ubunge ujumbe baraza la wawakilishi, wagombea udiwani CCM wapigana vikumbo, wagombea wa vyama vingine heka heka za shikakasi kila kona, habari katika ukurasa wa 3. Rais Mwinyi Zanzibar inahitaji fursa za uwekezaji, habari katika ukurasa wa 3. Profesa Kabudi asisitiza vigezo kazi ya uandishi wa habari, habari katika ukurasa wa 3. DC Ubungo aipa jukumu zito Global Education Link, habari katika ukurasa wa 2. Kambi Mbwana chukua fomu aina kwa matuku, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Nalo Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandikwa Zanzibar inahitaji fursa za uwekezaji, Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa pili. Habari picha ikimuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akisalimiana na balozi wa Tanzania nchini Italia Mbaruk Nasor Mbaruk aliyefika Ikulu Zanzibar kumwaga baada ya kuteuliwa hivi karibuni. ZRA kubadilisha nambari za vyombo vya moto, habari katika ukurasa wa pili. ZEC kuanza kutoa fomu za uteuzi Agosti 28, habari katika ukurasa wa pili. PPRA yatoa mafunzo usimamizi wa mikataba, habari katika ukurasa wa 6. Serikali wadau wazindua mradi wa akili timamu, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo pia likiandika CCM mkoa wa Kaskazini Unguja yatangaza madiwani wateule, habari katika ukurasa wa 3. Mawaziri wakuu Palestina Misri wazungumzia hali ya Gaza, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga mtiti, mzigo wa Pacome Ekwa washtua, kocha Folz acheka tu. Gazeti hili limeandika kikosi cha Yanga Sports Club kikimuonyesha Diarra, Msheri na Komeni golini, fullback ya kulia ni Mwenda Kibwana na Yao, mabeki wakati ni Job Ninju, Andambwile, Baka na Mwamnyeto, beki wa kushoto ni Shabalala na Buka, wakati katikati kuna Conte. Huku gazeti hili likiandika maeneo mbalimbali na wachezaji wa Yanga Sports Club waliopo pamoja na maingizo mapya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Formation ni 4231, wazee wa mataji 31, jumla ya mataji iliyotoa Yanga tangu mwaka 1935. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Habari Leo lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari iliyopewa kipaumbele ni kocha Morocco aigwaya Stars, serikali yaita mashabiki kwa Mkapa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais mpya SRT kuanza na watoto, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Ratiba ya CHAN leo tarehe 19 Agosti ni Niger dhidi ya Congo saa 2 kamili usiku, Sudan dhidi ya Senegal saa 2 kamili usiku. NMB yashika mkono Taifa Stars CHAN, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.